Sasa vipi kuhusu hilo chimbo jipya hilo? Si tunaenda?
Ila unayo. Hamna kitu cha bure babu, huo dalali huo. Nikupeleka hela naona nitakutoa hela, basi maisha yanaendelea, usinichekecheke, usitoka mbele.
Oa, hiyo imeisha hiyo. Kwenye machimbo mapya tena. Ah, chimbo jipya. Ah, lazima niende hilo.
Wanadamu tuna imani, wanadamu tuna imani.
Zitata le mwana le mwana. Zitata le mwana le mwana. Zitata le mwana le mwana.
Wewe fanya. Umekula?
Sijala.
Vipi?
Wewe nilikotoka kwa acha tu. Nimekutana na dada yako analalamika kweli. Anasema toka asubuhi hujafika nyumbani na hujamwachia hela ya iftari, na unajua kabisa jioni lazima aandae chakula kwa ajili ya kufuturu. Mbona una roho mbaya sana wewe bwana Nyau? Pusi.
Yaani shida ya yule kila muda anataka kuniona. Yaani yeye kama vile mtoto mdogo kwa jamani, kila muda yani shimbela. Kila muda anataka kuniona tu. Mimi jana sikulala nyumbani. Nilikuwa kwenye chimbo langu moja jipya hili. Liko pale Kiwalani bombom, kama unashuka njia nani kwenda lelini. Kuna waloji chubua tupu pale. Nikasema sasa nafanya lazima niende kuonja. Kwa hiyo wewe jana ulikuwa wapi?
Ah, nilikuwa kule kule kwa siku zote kwenye ile mishangazi yetu.
Wamedoda. Shida kule ninavyokuambia. Wakusua nne wale unkazi kubadilisha hao hao tu. Sasa kuna wakati lazima ubadilishe.
Dada Nyangemba, muda si mrefu nitakuja. Bazuka, Bazuka. Mchukue mke wangu, peleke ndani. Hakikisha umeniandalia maji ya moto, nakuja kumsafisha mwenyewe.
Sawa, mimi nimekuelewa. Mbona mimi sikupigi?
Sasa mimi nilikuwa namtafuta mama nani, nimkutana naye bondeni hapo, kaniuzia 2000 tu, ndio nataka nimpeleke mwenye shimbela, ukalalamika nisema je futulo.
Ndio.
Mambo yake haya.
Kwa hiyo mchicha ndo afuturu leo. Imekuwa futari hiyo.
Kwani futari maana yake nini? Sikufuturu. Na kufuturu maana yake sikula. Anakwenda kufuturu hivi, akimixa hii nini nini pamoja na hii anapata kitu kama ladha strawberry. 2000 tu. 5,000 nimeacha hapo. Leo nataka kwenda Buza kwa mama Lulenge pale. Kuna hawa ambao kwa mama nani pale? Mama Kibonge sio mama Lulenge sijui. Kuna hawa wenye chuchu konzi nimesikia kule, kaniunganisha mwanangu mmoja hivi anaitwa Chipi Mipesa, kanipigia simu, "Oh mwanangu, kuna wale usimamishi maziwa huku njoo." Nikaambia asubuhi tu. Sasa ndio maana nimetumia 2000 tu, 5,000 ipo.
Bodi. Mwenyewe.
Wenyewe.
Karibu.
Asante. Naitwa Madundo from Kizazi Jeuri. Nimekuja hapa na shida na Lau.
Ungeanza na salamu ingependeza zaidi.
Inakuwaje?
Unahisi iko sawa na umri wangu?
Shikamoo.
Marhaba. Eleza shida yako.
Mimi na shida na Lau.
We ni nani kwake?
Ni rafiki tu.
Lau hayupo, ametoka.
Sawa. Kama Lau hayupo, hata yule mwingine alikuwa kama wastazi hivi.
Unamaanisha Chagama?
Nahisi atakuwa ndo huyo huyo.
Chagama!
Ah, wewe unaonekana una roho mbaya sana. Kama wewe mwenzako kupigia simu, kwa nini usinipigie simu nije huko huko? Mimi nawataka hao.
Kwa hiyo wewe bado mtoto mdogo, machimbo haya bado hujajua. Lakini ndugu yangu, mwezi huu mtukufu, kuna wakati twende turudi na nyuma.
Nimekuelewa, lakini wewe ndio unatakiwa upunguze.
Kidogo tuuheshimu mwezi huu. Japo kuwa hata tunaweza kuchoma kidogo, tunapasha kidogo tunarudi, lakini tuuheshimu. Sawa?
Ah, hiyo imeisha hiyo.
Ya ndugu yangu. Nasinzia kila wakati. Jana si nimeshesha. Unajua kushesha?
Haya, nenda ukalale, peleka mchicha ukalale.
Haya, sasa tutawasiliana.
Chagama!
Mjomba.
Unamfahamu huyo?
Ah, mjomba. Huyu kijana nilikutana naye huko bondeni na anadai kuwa yeye.
Nafahamu kila kitu. Nipatie hiyo simu yake. Kijana, nitakupatia hii simu kwa kuwa ni haki yako, ila kaa mbali na familia yangu, usicheze na binti yangu. Kaa mbali na binti yangu.
Bosi kapanda. Bulldog nimeweza kutafuta sehemu ambapo anaishi yule mtoto kupitia tupua yangu, na imekuwa jambo zuri kupafahamu anapoishi yule bwana mdogo. Naamini kwamba kazi imeisha. Mjomba.
Safi. Safi Bulldog. Kwa hiyo vipi, nikuongezee nguvu au utaenda mwenyewe?
Sioni haja. Kwenye imla sijawahi kulemba mwandiko na sina gaga shaga la baga la ndombolo ndombolo kwenye kazi. Sihitaji sapoti ya mtu yoyote. Mimi kimbaumbau Bulldog pua za mbwa. Najiamini nitafika na nitaifanya kazi mwenyewe mjomba.
Usije ukasema una uhakika alafu gari nikaikuta kwenye msitu.
Najiamini na uhakika kazi nitaikamilisha.
Bulldog,
shika.
Nadhani itakuwa umenielewa.
Lakini ni rafiki tu kwangu.
Tusibishane kijana. Mjomba, nadhani umeona dada yako alivyotuaibisha. Haya sio malezi ambayo tumemlea. Unapaswa kukaa na dada yako kisha umuelekeze, na endapo itajirudia hii itanichukia.
Ee Mwenyezi Mungu, Tusaidie kwenye familia yetu. Kila siku ni lazima utokee mzozo. Hakuna hata siku moja ambayo ilipita kwa amani na utulivu. Ee Mungu, msaidie dada yangu asishawishiwe na vijana hawa ambao hawana akili, vijana ambao wahuni, hawajui maadili ya Kiislamu.
Black, nimekuita hapa kwa maana yale mazungumzo tuliokuwa tunaongea pale nahisi yana ukweli. Kwa maana muda ule ulivyotoka pale alikuja D, nikajaribu kumgusia lile swala. Kwa maelezo ya D inaonekana ni kweli tunafuatiliwa.
Ni kweli. Nadhani nilikwambia mapema kwamba tuwe makini, maana kuna watu wanatuangalia. Sijajua ni mimi, wewe au mwingine aliyoko karibu na sisi. Kuwa makini sana.
Kwa hiyo tunafanyaje? Tunaendelea kupiga mchongo au tunafanyaje?
Paraga, hii ni Ramadhani na watu wapo kwenye mfungo. Hebu basi tumrudie Mungu na sisi tuchume sawabu kidogo. Pesa za kura zizipo, basi kuhusiana michongo zetu weka pembeni kwanza mpaka Ramadhani ishe. Labda cha msingi tu muangalie huyu anayetuangalia sisi kwa jicho jingine.
Sawa, lakini nikimjua nitamuua.
Hilo ni jukumu lako wewe.
Assalamu alaikum.
Walaikum salam. Chagama, nimekupigia simu muda mrefu. Kwa nini haujapokea simu zangu?
Ni kweli huku kuchelewa kwangu ni kutokana na ubize uliokuwepo hapo nyumbani. Kuna kijana mmoja ambaye alifika na alikuwa anazungumza na mjomba, hivyo ili ni lazimu nimalizane nao kwanza, kisha nikakoge, nibadilishe nguo, alafu nije kusikiliza wito wako.
Sawa, ulikuwa busy. Na kutumia SMS haujibu. Ina maana SMS zangu hauzioni?
Swala la kuto kujibu SMS, kama unavyojua sasa hivi tumeingia katika funga, tupo katika siyam, kila Muislamu anakuwa amefunga. Sasa hatuwezi kuchati wala hatuwezi kuzungumza katika muda huo, kwa sababu nafsi za matamanio zitafanya ziharibu funga zetu. Na ndio maana tangu muda mrefu kabla hata Ramadhani nakwambia tuachane na hivyo vitu, tuachane na hizo story mpaka nitakapoleta nyumbani kwenu barua ili niweze kukuoa, tuhalalishwe. Hayo mambo yapo tu, sio ya kuweka haraka nayo. Na mwezi mtukufu utakapoisha nitaleta barua ya nyumbani kwenu ili kusudi tuweze kufunga ndoa.
Nikupeleke kwetu?